Hii ni Ganaz Media, tunakuleteni breaking news zilizotufikia asubuhi ya leo. Edu Gasper, mkurugenzi wa michezo wa Arsenal, anaondoka. Hili ni pigo kubwa sana kwa Arsenal. Tukumbuke kwamba nje ya uwanja Edu ndio right hand man wa Mikel Arteta. Kwa mtazamo wangu, Edu kama mkurugenzi wa michezo amefanya kazi kubwa sana na nzuri sana. Alijiunga na Arsenal kwa upande wa utawala mwaka 2019 na alikuwa ni technical director, sio sporting director. Na akapandishwa cheo kutoka technical director kuwa sporting director mwaka 2022. Miongoni mwa mambo ambayo yamemfanya Edu aonekane kuwa anafanya kazi nzuri ni usajili wa some key players, lakini vile vile kuondoka kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni matatizo kwa Arsenal. Tukumbuke kwa mfano Pierre-Emerick Aubameyang alipokuwa ana matatizo ya kinidhamu tunaweza tukayaita, ambapo alikuwa anaondoka klabuni kwa ruhusa, lakini anachelewa kurudi, anarudi siku moja kabla ya mechi au siku mbili kabla ya mechi, na amefanya hivyo zaidi ya mara mbili, na hatimaye Arsenal wakachoshwa na tabia yake hiyo na kuamua kumuondoa, hali ya kuwa alikuwa na mkataba mnono sana. Na kawaida unapomtaka kumuondoa au unapoamua kumuondoa mchezaji mwenye mkataba mnono kama aliyokuwa nao Pierre-Emerick Aubameyang, ambapo ilikuwa ni kama 350,000 kwa wiki paundi za Uingereza, unatakiwa kutoa compensation kubwa sana, yani ya mishahara yake yote iliyobaki mpaka mwisho wa mkataba wake. Lakini Arsenal kupitia nguvu ya majadiliano ya Edu iliweza kumuondoa Aubameyang bila ya kumlipa chochote kwa kutumia vile vile vipengele vya kisheria. Lakini sio tu Aubameyang, matatizo ambayo yalitokea baina ya Arsenal na Mesut Ozil baada ya kuzungumzia masuala yale ambayo yaliudhi serikali ya China kuhusu Uyghur Muslims, Waislamu walioko China, na China ikaamua kwamba iwapo Mesut Ozil ataendelea kuchezea Arsenal, michezo ya Arsenal haitaonyeshwa kwenye televisheni za China, na maana yake ilikuwa ni kwamba Arsenal ingepoteza mapato makubwa sana. Kumbuka kwamba China ni nchi ambayo ina watu zaidi ya bilioni 1, kwa hiyo mapato ya televisheni nchini China ni makubwa mno. Kwa hiyo aliweza kufanya negotiation na Mesut Ozil akaondoka, hali pande zote zikiwa zimeridhika. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa kubwa sana nje ya uwanja. Usajili wa Declan Rice. Kumbuka kwamba Declan Rice Arsenal ilipobidi mara ya kwanza, Manchester City waliingia waka outbid Arsenal wakaweka milioni 80. Ilikuwa ni Edu ambaye alirudi kwenye bodi ya wakurugenzi wa Arsenal kuwa convince kwamba Declan Rice ni mchezaji muhimu, na bodi ya wakurugenzi ikakubali kutoa milioni 105. Hile ilikuwa ni kazi ya Edu. Wachezaji wawili wa Real Madrid walipokuja loan, Dani Ceballos pamoja na Martin Odegaard, Edu akishirikiana na Mikel Arteta ndio walioamua kwamba Dani Ceballos arudi Madrid, lakini watamnunua nahodha wa sasa hivi wa Arsenal ambaye ni Martin Odegaard. Kwa hiyo ulikuwa ni uamuzi mzuri sana hasa ukizingatia bei ambayo Arsenal walilipa kwa ajili ya Martin Odegaard, around 30 million pounds. Vile vile Edu anakuwa credited na kumhamisha mmoja kati ya super scout wa Real Madrid, scout ambaye ndio amemleta Vini Junior Real Madrid, amemleta Rodrigo Real Madrid, anayejulikana kama Paulo Xavier. Mwaka 2023 amehamia Arsenal kutoka Real Madrid. Ilikuwa ni kazi ya Edu. Ni pigo kubwa sana kuondoka kwa Edu Arsenal. Tukumbuke kwamba Edu ana root kwenye Arsenal. Alikuwa ni Mbrazili wa kwanza yeye pamoja na Gilberto Silva kushinda Premier League wakiwa na Arsenal mwaka 2002. Ana makombe kama matano aliyoshinda na Arsenal 2002 Premier League na double pamoja na FA Cup, lakini alishinda FA Cup nyingine mbili zaidi. Halafu alishinda pia, alikuwemo kwenye Arsenal Invincible ya 2004 na alishinda Community Shield moja na makombe 6 akiwa kama mchezaji wa Arsenal. Hakuwa ni very established player Edu, alikuwa ni squad player kwa upande wa Arsenal, lakini ni squad player muhimu sana. Alicheza nafasi ya Gilberto Silva, lakini Gilberto Silva alikuwa mbele yake, yani kiungo mlinzi. Kwa hiyo ana root ndani ya Arsenal na alikuja Arsenal katika masuala ya utawala na management akiwa tayari ana uzoefu, kwani alikuwa kabla ya kuja Arsenal alikuwa ni director of football wa klabu ya Corinthians ambayo ndiyo klabu aliyoanza keria yake ya kimpira kama mchezaji na kumalizia vile vile, kwa sababu baada ya kuondoka Arsenal alikwenda Valencia, alafu akaenda kumalizia uchezaji wake wa soka klabu yake aliyoanzia. Vile vile Edu ana management, ana managerial experience. Alikuwa assistant manager wa timu ya taifa ya Iran iliyoshiriki kombe la dunia mwaka 2014 kama sikosei, akiwa msaidizi wa Carlos Queiroz. Kwa hiyo alianza kama kwenye management alianza kama manager wa soka, baadaye akaingia kwenye masuala ya utawala na management kuliko nje ya uwanja badala ya uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kiongozi ambaye ana uzoefu mkubwa. Binafsi naamini kuondoka kwa Edu ni pigo kubwa sana kwa Mikel Arteta, hasa katika kipindi hichi ambapo Arsenal ina struggle in terms of performances. Haichezi vizuri, imepoteza pointi kadhaa katika michezo ya karibuni na inakabiliwa na mechi ngumu wiki hii tunayoizungumza, yani mechi ijayo ya Champions League tunacheza na mabingwa wa Italia Inter Milan ambao tunajua wako vizuri. Baada ya hapo weekend tunakutana na Chelsea ambayo tunalingana point kwa sasa hivi na wako juu yetu kwenye league table kupitia magoli. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwa Arsenal, ukiweka masuala ya majeruhi, matatizo ya red card ambayo yamekuwa yakiitingisha Arsenal katika wiki za karibuni, na mengi mengi ambayo yamechangia kudhoofisha performance za Arsenal uwanjani, masuala ya marefari. Ni kipindi kigumu sana kwa Arsenal, na Edu kuchagua wakati huu kuondoka kidogo inashangaza. Habari hizi za kuondoka kwa Edu zilitolewa na Daily Mail na baadaye kuripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini Uingereza. Daily Mail ni gazeti la Uingereza, na baadaye kuripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini Uingereza, ikiwa ni pamoja na Sky Sports na ESPN vile vile. Kwa hiyo ni habari ambazo zimeshazungumzwa kwa kiasi fulani, lakini hakutolewa sababu yoyote mpaka sasa hivi. Bado ni breaking news, ni mapema sana. Kwa hiyo hakuna sababu iliyoelezwa kwa nini Edu anaondoka Arsenal. Japokuwa moja kati ya vyanzo vya habari vilizungumza kwamba ndani ya Arsenal kuna internal power struggle, kwamba Edu haelewani na baadhi ya madirekta ndani ya Arsenal, sio Arteta bali baadhi ya madirekta wenziwe. Hilo moja, lakini vile vile inasemekana Edu amepewa ofa ya ku oversee klabu kadhaa ambazo zinamilikiwa na mmiliki anayemiliki Nottingham Forest na Panathinaikos, nadhani moja kati ya klabu kubwa za Ugiriki. Kwa hiyo Edu anakwenda, inasemekana anakwenda kuoversee klabu zote zinazomilikiwa na mmiliki huyo. Hatuna uhakika na hilo, bado ni mapema kama tulivyosema, lakini kwa upande wangu binafsi nadhani kuondoka kwa Edu katika kipindi hichi kigumu ni pigo kubwa sana tena sana kwa Arsenal, kwani window ijayo ni window muhimu sana kwa Arsenal kujiimarisha. Huenda tukahitaji striker, huenda tukahitaji another creative midfielder na sehemu nyingine kutegemeana na jinsi ambavyo msimu utakwenda kutoka sasa hivi mpaka mwezi wa 12. Na inasemekana Arsenal ina fedha za kutumia, imepata mapato mazuri sana msimu uliopita na kimahesabu tayari imeshakaa sawa, ina nafasi ya kutumia kwenye window ijayo. Lakini bahati mbaya, mpishi mmoja mzuri sana katika masuala ya majadiliano ya kuhamisha wachezaji, Edu Gasper, anaondoka Arsenal. Kwa hiyo hizo ndio taarifa tulizotaka kukuleteni wakati wa leo, siku ya leo. Naitwa Mani Mohamed. Tafadhali sana endelea kuifuatilia Ganaz Media kwa taarifa zinazoihusu klabu ya Arsenal. Asanteni sana kwa kutufuatilia.